Mfano, mimi hapa nipo na mkurugenzi wa Didas Paint, sawa eh? Mimi ni miongoni mwa ambao influence presenter, msanii pia wa kuigiza, msanii wa kuimba. Najua mtakuwa mmesikia nyimbo yenu. Sasa sisi ni wasanii ambao tunapata endorsement kwenye kampuni kubwa kama Didas Paint. Nyinyi mkiwa mashahidi, nitafutieni msanii mmoja wa Kenya wa hip hop ambaye amewahi kupata endorsement kubwa hata kwenye taifa lao. Msanii mmoja tu wa Kenya ambaye amepata endorsement kwenye taifa lao, zaidi ya kutangaza nepi, zaidi ya kutangaza diaper, lakini kupata kuwa endorsed na kampuni kubwa kama Didas Paint. Na nimemweka hapa maksudi mkurugenzi anakuwa ni shahidi, yani jinsi gani wasanii wa hip hop, tuseme Bongo Flava, waigizaji wa hapa ndani Tanzania wana nguvu, na ndio maana wanapata endorsement kubwa kwenda kwenye mataifa mengine, ambao mfano hai sisi hapa wakwetu wanatoka wanakwenda kufanya kazi kwao, wanachukua endorsement wanarudi, lakini wao wanakuja kwetu wanaomba collabo, tunawainua. Tumemwona Amani Mwana AY ndio mtu wa kwanza kumuinua Amani, akaja akajulikana East Africa. Lakini mbali na hapo, Mwambino alimtoa Tanasha akampa nyimbo akafanya Tanasha akajulikana worldwide. Ukiachilia hapo, sisi ndio tunaongoza kuwa na endorsement kubwa. Mimi leo hapa, huyo mmemtaja mwana hip hop anaitwa nani? Mimi nimemjibu mara moja leo, nimeingiza mkataba wa mabilioni kutoka Didas Paint. Yeye toka anaanza kuropoka kwa Gia Shombo kwa Kenya kaingiza kaisaini mkataba gani? Huo ndio tofauti wetu sisi na wao. Value. Yaani mdomoni mwako unaongea vitu gani? Mdomoni mwako unaongea nini? Mimi nimemjibu mara hii na saini mkataba wa mabilioni hela kutoka Didas Paint. Sasa yeye toka anaanza kuongea, uliza amesaini kitu gani? Kwa sababu anajua ni mtu anayeropoka. Huwezi kuwa diss wasanii wa hip hop wa Bongo. Nani asijua mchango uliofanya Professor J ndani ya nchi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla? Yeye ndio alowazindua wasanii kuwa unaweza ukaingia kwenye siasa. Ndio Jaguar akaingia kwenye siasa kupitia Professor J, na mwenyewe alikiri kama wenzetu wa Tanzania wanaweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa hiyo kupitia Professor J kuingia bungeni, kina Mr. Two kuingia bungeni, Jaguar akajifunza inawezekana mimi naimba, lakini inawezekana nikatia mchango kwenye bunge letu. Yule pale ameingia kwenye bunge. Na ukimuuliza Jaguar muda wote anakwambia yeye role models wake wote wanatoka Tanzania. Anakwambia nakili. Alimzungumzia mimi nimeingia kwa siasa, kwenye siasa kwa sababu ya Professor J. Mzee wa Mitulunga, nimeona ameimba, alikuwa ana have fun, lakini kaingia kwenye siasa na kawasaidia watu wa Mikumi. Why not him? Kwa naye akaingia. Kwa hiyo nimwambie tu huyo Khaligraph, wasanii wenzie wa hip hop wanaitazama Tanzania kama ndio nyenzo ya mafanikio yao. Nyenzo ya mafanikio yao. Sisi kuna vitu vingi sana tumeshavuka, kunarudia tena. Sisi tumeshavuka, kuna hatua bado wao wanapita, sisi tumeshazivuka muda mwingi sana. Mfano mzuri, juzi jana nilitoa mfano. Ushakuona Mtanzania analalamika kuhusu unga hapa? Hakuna. Si tu mimi huwezi kumkuta Mtanzania anaingia babani kusema eti unga umepanda bei. Kwa sababu gani? Watanzania wanafanya kazi. Tunachukua mistari ya hip hop wanaoimba, hip hop inakwambia asiyefanya kazi na asile, wanaimba yo Mtanzania unatakiwa ufanye kazi, asiyefanya kazi na asile. Hizo ni hip hop. Watanzania wanaingia mtaani wanafanya kazi wanakula. Ndio maana huwezi kumwona Mtanzania anaandamana eti kisa unga umepanda bei, mchele umepanda bei. Aliongoza maandamano si wasanii wenzao kule. Yule Eric Omondi si Mtanzania yule, si Mkenya yule.
Yeah,
Ambaye yeye ndo aliongoza, ni msanii ndo aliongoza maandamano. Unga umepanda bei, sukari imepanda bei, mchele umepanda bei. Why? Hatuwezi, tumeshavuka. Huwezi kumkuta msanii hapa anaongoza watu waandamane eti kitu kimepanda bei. Yeye msanii kitu kipanda bei atawaimbia Watanzania wabadilike, wafanye kazi kwa bidii. Ndio maana wanafanya kazi, watu wanafanya kazi kwa bidii, wanachukua hela. Kwa hiyo nimwambie tu, they have to respect us. You guys, you have to respect us. Sisi tunatakiwa mtuheshimu katika nyanja zote, financially, economically, politically. Sisi ni dira, ni mwanga. Ni mwanga wa East Africa. Angalia historia inasema, mtazame baba wa taifa. Alipita katika nchi zote za East Africa ukanda huu kunadi amani. Juzi zimepitia changamoto, nani asijua changamoto walipitia ndugu zetu wa Kenya? Lakini walimuomba nani akazungumze naye? Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliombwa akutane nao, akakutana na wote wawili akazungumza nao. Kwa hiyo they have to respect us. We know them, we love them, tunawapenda sana, we appreciate them. Hii interaction tunakuwa nao ni nzuri. Lakini they have, lazima wakiwa wanazungumza, wanatakiwa wawe na limit. Wanawezekana wanadisiana ile kuimba, lakini they have Lazima wawe na limit. Huwezi kuongea kila kitu unajumuisha tu, oh, Bongo Flava tumefanya nini, wanakana. No, sisi tunazungumza kuliko wao. Sisi tunajua nini tunafanya. Sisi ndio waanzilishi wa hivyo wanavyofanya. Kuna yule mwingine ametutumka tutumka yule mweusi. Katutumka tunaye kaza kaingia anajiita kule yeye mimi mdogo wake Mwijaku. Mimi siwezi, sisi hatuna ukoo kama ule. Yaani from nowhere. Sasa wajiangalie kwa nini watu wao wanajifananisha na sisi. Yaani kama kweli wao wametangulia, kwa nini watu wao wanajifananisha na sisi? Yule alisikika anakaa kabisa, anakuwa proud eti mimi ni Mwijaku wa Kenya. Sasa mtu kashasimama kwenye mic anasema mimi ni Mwijaku wa Kenya. Maana sisi Tanzania ni role model wenu. Mnafanya tunavyofanya sisi, nyinyi mnaiga copy and paste, which is okay kwetu. Mimi hata alipokuwa anasema sijai kuonyesha mdomo kusema sitaki, nimejua kabisa anajitafuta, anatafuta maisha na ajipate kwa sababu hajui nini anafanya.
Lakini Mwijaku amesema unalelewa.
Na mimi nalelewa. Sasa wewe mwandishi endelea kusema nalelewa wakati na saini mikataba, kila kwenye mikataba unakuja.
Yeye ndo kasema hivi, anasema Mwijaku hawezi kulinganisha na mimi.
Sasa mimi nitaongea na mtu ambaye anajitafuta bado, yani tayari anatumia identity yangu, yani anajiita Mwijaku, alafu ananidisi. Una akili kweli?
DC, unahisi kulikuwa kuna umuhimu wa Tanzania, rappers wa Tanzania kumjibu Khaligraph?
Ya, of course wangepoteza unajua hizi mindset ukiziacha zinakuwa. Unaweza ukaambiwa tu we mlevi ukapuzia, we mlevi, we mlevi, utafika sehemu utauliza bwana tumesikia we mlevi, itakutia doa. Ukiuliza tu kitu sema yake ishakutia doa. Kuna maswali utakisema hiyo wanavyozidi kuendelea, wanaongea, wanaongea, wanasema itatuharibia. Kocha msingi ni bora to clear the air. Tumeweka wazi na huwezi kutuona tukaongea tena. Mimi nishamaliza. Na hapa leo kwenye hii press wakati na saini mkataba, niwaambie tu wa Kenya, wakati na saini mkataba wa Didas Paint kutoka kwa mkurugenzi, mamilioni ya pesa anaingia. Sasa wao na wakumbusha tu na wao wawe mawakala wa Didas Paint kupitia DC Mwijaku.
Sasa
Tena nikuombe mkurugenzi, ikiwezekana yule Khaligraph tumpe ubalozi hata Kenya kwa huko.
Namkaribisha sana.
Tunakupa ubalozi Khaligraph upate hela. Tunajua njaa pengine inakufanya usimame makasiriko. Tunakupa ubalozi wa milioni 180. Miezi miwili tu milioni 180 tuletee, nitumie vyeti vyako, CV yako, nikuangalie kupitia kwa Instagram yangu kuna namba ya simu pale. Nitumie CV yako, nitumie una ushai kufanya kazi gani ya kicorporate, then nitaangalia tukupe ubalozi utangaze Didas Paint huko ulipo ili uache makasiriko. Na makasiriko mengi ya kila kimgusa. Wewe unamgusa mtu kama Professor J, ana maisha makubwa, expensive life. Mtu kama Mr. Two, kaangalie gorofa alilojenga Mbeya. Kuna hip hop wote wa Kenya amefanya maendeleo hayo. Sasa lazima awe na makasiriko. Sasa ili sisi tuwasaidie wasio na makasiriko, wasanii wa Kenya, wale hip hop mnaojiita ngoma ngumu, nitumieni CV zenu kwenye bio yangu hapo kuna namba ya simu. Tumieni CV zenu. Mkurugenzi wa Didas Paint yuko tayari kuwapa mikataba ya milioni 180 ije kwenu.
okay.